Alipokuwa yuko mahakamani, au sio?
Mahakamani, kwa mahakamani.
Yeah, tuendelee.
Basi ile ilikuwa ni 14 ya pili ile.
Eh.
Maanake tulikuja mahakamani mara ya kwanza, tukarudi jela, tukakaa tena siku 14 nyingine, nikaja tena mahakamani hiyo mara ya pili.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa kwa kuja mahakamani mara ya pili, nilikwambia Babu Seif, siku ile ilikuwa wamekuja ma investigator wapelelezi wale.
Mm. Mm.
Ndio yule mama yule akanambia, wewe tulia. Yule mama ambaye ni translator, yule mama wa kizungu ambaye anaongea Kiswahili, jina alikuwa tunamuita Mama Bura.
Mm. Mm.
Akanambia wewe tulia mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa mama. Sasa kumbe siku ile sasa walikuja wale wapelelezi ambao walikwenda kupeleleza zile bunduki zilizoshikwa ndani ya ile gari ile.
Mm. Yeah.
Katika kupeleleza kwao, kumbe katika walioshika zile bunduki walikuwa wale wajomba wawili wale wakikosa.
Mm.
Mimi nilikuwa sijawahi kushika zile bunduki zao.
Mm.
Sasa kumbe wale walikwenda wakaenda kuangalia fingerprint katika zile bunduki, nani alikuwa anatumia zile bunduki.
Bunduki.
Nakumbuka Babu Seif, mimi sijaenda nao, tulikuwa wamekuja uani tu kule.
Mm.
Basi wale kumbe walileta vithibitisho pale mahakamani kwamba vithibitisho vya bunduki hizi hizi, alotumia bunduki hii ni huyu fulani na huyu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Basi badala ya hakimu sasa kutaka kujiridhisha, au sio bwana, ikabidi tena tukarudi tena jela
Mm. Mm.
ile mara ya tatu tena hiyo.
Aya.
Tukarudi tena jela, tukaingia katika gari ya kurudi mahakamani, kurudi jela, tukarudi zetu jela tena Pollsmoor. Sasa ikawa imepangwa tarehe nyingi ambao ndo tuje tena mahakamani.
Nyingine.
Basi tuliporudi jela kule, rudi jela, tukarudi paka pale reception.
Mm.
Reception ile tukarudi zetu Hofkammer, yani vyumba vile ambavyo mnalala ili kesho mpelekwe katika selo zenu.
Mm.
Kenda kweli siku ya pili ile tukalala pale, asubuhi tukapelekwa kwenye selo zetu. Karudi kwenye selo yetu section B juu kwa
Mm. Mm.
mimi kila ninapokuwa kule jela kichwa kinaniuma.
Mm.
Sijui nini kinachoendelea, si.
Mm.
Kichwa kinaniuma, sina ndugu, sina rafiki. Ona bwana. Basi katika kukaa, kuna yule jamaa mmoja anaitwa Yusuf, Muislamu wa pale ndani katika selo yetu ya Waislamu, anaitwa Yusuf.
Jela ya.
Ananiuliza, mimi wewe huna ndugu yoyote hapa tukaweza labda kumpigia simu nini?
Mm.
Nikamwambia mimi sina ndugu, lakini nina bosi wangu ambaye alikuwa anafanya kazi kwake, Muislamu.
Kazi. Mm.
Akaniuliza anaitwa nani? Mimi nikamwambia huyu anaitwa Omari Lee, jina lake Omar Lee anajiita, au Aliakati.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana huyu Aliakati Lee, Aliakati. Sasa yule Kaladi, sijua wanajuana bwana, yule Muhindi yule Kaladi.
Mm. Mm.
Basi yeye akapigia simu ndugu zake sasa nje kule, bwana, hebu mtafutieni huyu mtu anaitwa Omari Lee ambaye ana Namso shop, sports shop shoes, yani anauza viatu vile sports shoes vya mipira nini, au sio bwana?
Haya. Li. Mm.
Basi wale ndugu zake kule nje kwenda kuhangaika hangaika, wakaenda wakampata pale Guestville pale.
Mm. Mm. Mm.
Wakampata yule Mr. Omar yule. Bwana Omar, kuna ndugu yako bwana, mtu mmoja ulifanya naye kazi anaitwa Abubakar yuko Pollsmoor.
Mm.
Abubakar yuko Pollsmoor, ndo mimi sasa.
Mm.
Yule akamuuliza tokea lini, anamwambia huyu yuko muda tu. Basi yule mjomba kule sasa akachukua namba za yule Abubakar yule, za yule Mwindi yule Mpakistani, akachukua namba za simu.
Mm. Mwinde. Mm. Mm.
Yule ndugu yao alivyowapigia kule kutoka nje, manake jela za kule simu zipo ndani.
Mm.
Unatumbukiza tu kadi.
Mm.
Basi kumpigia yule ndugu yake akamwambia, bwana mimi nimepata hao ndugu Tajiri yake huyu jamaa alokuwa anapofanya kazi.
Mm.
Akamuuliza namba za simu kakupa? Akamwambia namba za simu katuipa, tugeni namba za simu. Basi wale wakampa yule namba za simu yule. Mimi niko mule jela, ilikuwa siku ya Alhamisi, ndio yule jamaa anambia bwana, namba za simu hizi hapa za yule tajiri yako alokuwa unafanya kazi. Kaambia mashallah, basi kama namba zipo.
Mm.
Pale pale alipo nini pale pale tukampigia kule kwenye simu yake, so akapokea yule.
Mm. Mm.
Pokea bwana, vipi? Naambia mimi bwana Bakari hapa. Ai, ndio nimesikia kuna mtu alikuja bwana kwamba wewe uko jela, una tatizo gani jela la kupeleka jela? Nikamwambia mimi nimekaa tu na watu, niso watu tumekaa uani kule gugu letu. Basi wamekuja polisi wametushika. Anambia nilikwambia Abubakari, wewe hutaki kukaa, hutaki kufanya kazi. Huko umeenda kufuata nini huko? Sababu siwezi kumwambia ukweli bwana kwamba watu wako hivi na hivi.
Mm.
Da, umeenda kufuata nini? Wewe nakwambia mimi ndo ndugu yako. Hapa wewe una ndugu hamna yoyote katika huu mji wa Cape Town. Au na wewe umekuwa kruku? Nikamwambia hapana bwana. Sikuwa hivyo. Nakumbuka Sefu, uteja wa unga ndo ulioniacha mimi kukimbia kule.
Mm. Kuacha kazi kwa jamaa.
Sababu uteja ndo umeniacha mimi, yani ile kazi pale kukaa dukani kusimama pale naona tabu. Naruka usiku nyumba kule kwake kule. Naruka usiku fence na kwenda paka gugu letu kuchukua unga nivute. Basi yule jamaa akanambia bwana sawa, lakini sisi tutakuja Jumamosi kuvisit.
Mm.
Jina unalotumia ndo nikamwandikia jina kila kitu.
Mm.
Kweli Jumamosi bwana nasikia jina langu naitwa.
Mm.
Bakari. Naenda pale. Unaomba bwana visitor, visitor. Kenda zangu paka kule visitor namkuta yeye mkewe na watoto wake wawili ambao yani yeye katika mimi naenda pale nakaa tunaongea na yule mkewe na yeye mwenyewe.
Wawili.
Basi yule mwanamke yule Mama Tasnim analia machozi yanamtoka.
Mm. Mm. Yanamtoka.
Ananiambia mimi hata siku moja sijajua watu kwamba jela, sijawahi kufika jela kama hivi.
Mm.
Nikamwambia haya ndo umefika, umekuja kuniona. Nashukuru sana kwa kuja kuniona bwana. Basi yule mwanamke machozi yanamtoka.
Yanamtoka.
Yani pale jela.
Sauti kidogo. Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Basi yule mistari akanambia sasa tutafanyaje? Nikamwambia mimi hamna la kufanya kwa sababu tarehe nyingine imeshatoka, nitakuja mahakamani. Nitakuja mahakamani, nikamwambia ile tarehe ambayo tunakwenda mahakamani. Kanambia haya basi kama utakuja mahakamani sawa. Nikamwambia haya shukrani. Nini unachotaka? Nikamwambia mimi sina ninachotaka kikubwa bwana. Akasema tumekuja na nguo hizi, tumekuletea nguo, kanzu. Nikamwambia haya shukrani bwana. Pale pale wakaniandikia randi 1000.
He.
Pale pale reception.
He bwana.
Kaandika pale randi 1000 nikaachiwa pale. Maana nikitaka vitu nini niweze kupata. Na mimi pia niliingia na vijisenti vyangu kidogo pale jela.
Mm.
Kisa kila siku tunapokwenda mnatumia, mnanunua sukari nini au sio bwana.
Mm.
Sana sana tunalipia sana nini TV.
Mm.
Sababu jela zao mule selo zote zina TV.
TV.
Sasa ni hela ndogo inabidi mnakuwa mnalipia pale magereza ili TV yenu muweze kuona vitu vya nje. Mkishindwa
Sasa wakati ulikuwa uko ndani ya jela ulikuwa unavuta unga kweli?
ndani ya jela huwezi kuvuta unga. Mivyo hakuna unga, hakuna.
Hamna nini ya kuingiza unga?
Wanaingiza vitu vyao vingine lakini sio unga. Wanaingiza mabatani au sio eh?
Mm.
Wanaingiza bangi lakini sio unga. Yaani hizi siku 14 za kwanza Babu Sefu niliumwa sio masiara.
Mm. Ah.
Niliumwa sio masiara. Harisha, harisha. Mimi nalala juu ya vitanda tu.
Muda wote tumbo tu.
Tumbo tunaharisha, kila ninachotia kinatoka. Natapika nyongo. Tapika mpaka natoka jasho lile. Naona da, hii mimi ndo nakufa, ndo Babu Sefu sasa inanifanya nikawa nalia peke yangu ile navyoumwa. Watu wote ndani mule hamna
Mraibu wa unga.
Hakuna mraibu wa unga mule.
Wao ni bange tu.
Wao tena mule kwa Waislamu hakuvutu chochote zaidi ya sigara tu. Umwa panda juu ya mavitanda usiku silali, yani hizi siku 14 ya kwanza na ya pili sijawahi kulala usingizi hata siku moja. Yani mimi nalala mchana kama hivi mchana yani, ndo naibwa ibwa na vijiusingizi kidogo, lakini ikishabiduka ile usiku tu mimi ninakuwa macho tu, naangalia watu wamelala, watu wanakoroma kwenye vitanda, mimi nakaa tu. Kinachokuwa kinanisaidia yani nakwenda bafu kule, kila time niko bafu najimwagia maji kama bata. Manake mara nasikia baridi, mara nasikia joto, mara baridi, mara joto. Sema alhamdulillah, hii zama hii sijui itakuwaje. Nikajiapiza ni kwamba mimi ndio nikitoka nje sivuti tena unga. Basi kenda ile tarehe ilipokuja nikaja zangu mahakamani tena sasa. Kuja mahakamani, panda mahakamani, mama yule wakili yule interpreter yule, na yeye pia ni wakili vile vile. Akanambia sasa leo wewe nilivyosikia leo unaachiwa wewe, lakini hao wenyewe wenzio hao wote wanakosa la kujibu.
Sasa vidhibiti wamekutana navyo vya kwenye bastola fingerprint.
Fingerprint zao wale, kwa sababu zile bunduki ni za kwao, wanazishikashika kila mara, wanazishika kiujanja, lakini pia nao wamepoteza. Nadhani walijisahau, manake wana style mpaka za kushika zile bunduki na gloves wakifanya matukio. Lakini sasa sijui hiyo siku walilewa au vipi, wakazishika zile bunduki bila au kuzifuta, wakashindwa kuzifuta.
Mm. Mm.
Ushaona Babu Sefu?
Mm.
Basi da, mimi nikaa mahakamani pale. Yule mama ananiuliza, vipi, umeshakunywa chai?
Mm.
Nikamwambia sijakunywa chai bwana. Akaenda akaniletea chai yule mama wa Kibo, interpreter yule.
Mm. Mm.
Akaniletea chai pale na nini na skonzi.
Mm.
Kanywa chai. Basi nywa chai, tumekaa kwenye kizimba kile, nasikia naitwa jina langu na hakimu pale, fulani bin fulani.
Mm. Na hakimu.
Nikainuka, nipo. Akaitwa yule mwingine fulani, yeye akainuka, yupo. Sote watu watatu pale.
Mm.
Kaambiwa kaeni chini, kakaa chini. Kaongelewa kesi. Shaona Babu Sefu bwana, bwana kesi iliyoleta hapa ni hivi na hivi na hivi, na kukutwa na silaha ndani ya gari lenu.
Mm. Gari lenu.
Lakini sasa katika hii kukutwa na silaha, hizi silaha kuna mtu hahusiki nazo. Huyo hahusiki nazo kwa sababu hizi silaha zimekutwa na fingerprint. Alafu kule bwana walivyo Babu Sefu, au sio eh?
Mm.
Yaani inaongelewa hivyo na bunduki zenyewe zimeletwa.
Eh bwana.
Zimeletwa pale mahakamani
Mm.
na South African Police, zimeletwa kwenye vifuko vya lailoni kwa juu ya meza ya hakimu pale.
Gari
Sasa bunduki hizi zinavyosemekana za mtu fulani bini fulani fulani bini fulani, ndio waliokuwa wanatumia bunduki hizi. Sasa fulani bini fulani, wewe kesi tuna dismiss kesi, na wewe huna kesi. Naambiwa mimi hiyo Babu Sefu siamini hiyo, manake ishakuja mwezi na nusu yani.
Mm. Mm.
Yani 14 3 ni mwezi mmoja na nusu.
Na nusu.
Namshukuru Mungu, nasema da, hapo kichwa kinaniambia, je, kama ningekuwa Bongo hivi ingekuwaje?
Mahakama zetu za Bongo na mapolisi wetu hao ingekuwaje?
Ingekuwaje Bongo? Sasa hizi nimeshakatwa katwa vidole, ushachomwa chomwa sindano, sijui wenyewe wanaita mshikaki.
Haya. Shabinywa kila sehemu.
Kila sehemu yani, ukitoka hapo wewe uko hoi kila sehemu.
Alafu namba una kesi.
Una kesi lakini tayari washakutia maumivu kibao.
Lakini maumivu
Da, pale natoka nasema alhamdulillah. Yule mama Bura yule ananiambia, sasa mwanangu, nakwambia acha kukaa na watu, usiowajua hapa. Kaambia mama, shukrani sana, shukrani, shukrani sana mama. Nataka mama yule nataka kashanipa mpaka nauli, bwana, hii hapa nauli ya kwenda zako unapokaa.
Mm.
Angalia unga ulivyokuwa wanaharamu, unga ulivyokuwa mbaya Babu Seif.
Kabla hujaendelea hapo, wale wenzako walihukumiwa jela miaka mingapi tena?
Pale walikwenda wale walirudi tena jela.
Walirudi jela kifungo hawakutaja kifungo eh?
Mi sikujua kifungo chao wale. Pale wakutaja, wakataja bwana, nyinyi mtaendelea na kesi, mtarudi mahabusu.
Mm. Mm.
Mimi ndo naachiwa. Unaona Babu Seif. Lakini nilikuja jua baadaye.
Mm. Eh.
Si yule Ngulego yule nakwambia ni rafiki zao wale, yule mjomba wangu wa kule.
Eh, Ngulego. Eh.
Sasa mimi nilivyorudi nyumbani huku, natoka tu pale mahakamani, yule ndugu yangu wa Kiislamu yule, huyu kaja na gari yule Muhindi.
Mm. Mm.
Naambia bubu, naambia naam, naambia ingia ndani ya gari twende zetu. Naingia ndani ya gari ya yule mjomba yule.
Mm.
Narudi mpaka Guestville pale kwenye maduka yake pale.
Mm.
Nafika pale mkewe, baba yake mzazi wote wapo pale.
Mm.
Acha niseme yule mzee wa Kihindi.
Mm.
Nini Abubakar? Nini kinakusumbua wewe? Wewe unaondoka kuacha, unaacha kazi, unakwenda wapi huko unakokwenda kuhangaika? Hii nchi mbovu, nchi mbaya hii. Sasa unaona hapo ungekwenda jela kama unajishirikisha na watu wabaya, utakwenda jela miaka mingi, watakufunga. Mimi nyamaza kimya. Kimya kabisa, wale wazee wakaongea, wakaongea.
Lakini kabla hujaendelea hapo, ulisema kwamba ulipotoka jela ukasema kwamba unga ni mbaya. Kuna kitu unataka kukizungumzia hapo kakisahau kidogo.
Unga. Nikasema mimi nilisema kabla nilisema kama nitakapotoka jela unga itakuwa basi.
Mm. Basi. Mm.
Sasa nikakwambia Babu Seif, unga ulipokuwa mbaya, yani nilivyopewa hela sasa na yule mama wa kizungu, natoka pale pale mahakamani pale.
Eh. Jela. Eh, nini mahakamani ya. Eh.
Maona unga ulipokuwa mbaya Babu Seif, yani ile natoka tu pale zile siku mwezi mmoja na nusu ule.
Ukaona la rosto le.
Ile rosto loniuma kule lonisumbua, basi vile natoka tu pale nakutana na yule mjomba wa Kihindi yule, lakini pale mawazo yote na ile hela nilokuwa nayo tayari ilikuwa inanipeleka wapi?
Mm.
Kwenda kununua unga.
Sasa na zile hela zako ulizopewa kule randi 1000.
Ile randi 1000 kule mimi nimewaandikisha watu wengine. Si wako jela, nimepata marafiki mule, nimekaa, au sio bwana?
Ah, okay. Eh. Eh.
Mimi naenda nje nitasema hii nachukua nini, wache itawasaidia hawa ndugu zangu wa Kiislamu, nao watalipia TV na mambo mengine watafanya.
Ah, ndani mambo mengine. Aha, tuendelee sasa hapo.
Ona bwana, da unga ule basi vile kuja na gari pale nje ndo nani, yani ilikuwa tayari sina kabisa hata mawazo, yani tayari kichwa chaniwaka niende kenye unga. Ndo nakuja yule mjomba wa Kihindi Mpakistani yule, ndo ananichukua na kwenda paka Guestville dukani pale.
Ah, kwa wazazi wake. Mm.
Wote wanakuja pale dukani, wote si wafanya biashara, yani pale wana maduka kama matatu.
Ah. Mm.
Ndo sasa pale wanaanza kunisema sasa. Kanisema sana. Haya, akaniuliza sasa, leo wewe itakuwaje? Leo unaenda wapi? Nikamwambia mimi leo wacha niende Guguletu, kesho nitakuja kazini. Ndo ananiambia chumba chako kule umekikimbia kule Pelgoni Park kule, ambako ndo nyumba yake yule jamaa yule.
Mpaka kule. Na ndo mnakaa pamoja na yule mzee mwenye tajiri.
Na yule mbia nyumba umekimbia kule ueleweki sijui nini. Yote yale moyo unaniuma. Ni maneno anayosema.
Asema hapa siwezi kuambia kama mimi sasa hivi nishakuwa mraibu wa madawa ya kulevya.
Siwezi kabisa kuambia watu.
Yaani nafsi inakusuta yani.
Inanisuta ile nafsi yani kwamba nimejiumiza mwenyewe. Nikamwambia bwana mimi nitakuja kesho kazini. Utakuja? Unaniambia nitakuja. Pale sasa naondoka pale pia ananigea randi 200 tena.
Mm.
Yule mjomba yule. Basi utakwenda, utapanda gari utakwenda na kesho utarudia hapa. Basi huyo nikapanda gari nikaenda zangu Guguletu. Shuka Guguletu. Kufika pale nyumbani, wewe undana wangu puma itorongweni, yule mama yule. Sana anambia mtoto wangu umetoka jela.
Mm.
Naambia mama nipumanga mani itorongweni. Hey, tini man. Naambia bandu bazi na hapa man tushala panze man. Mapolisi wazangena na hapa Tutata songe. Ikesi gani? Naambia mimi nandi nayo kesi man lo bafana ba babili ba.